Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amekanusha madai kuwa anamtegemea Rais Uhuru Kenyatta kumuunga mkono kugombea kiti cha urais mwaka ujao, akisema hahitaji yeyote kumpigia debe iwapo atatangaza nia ya kugombea urais. Daniel Kariuki anaarifu kwa kina.
Katika siku za hivi karibuni, siasa za uchaguzi mkuu ujao zimenoga, wapinzani wakuu wakiibuka kuwa kiongozi wa ODM Raila Odinga na naibu rais William Ruto. Tetesi zikiwepo kwamba Raila Odinga anategemea sana kuungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta katika azma yake nyingine ya urais, amejitokeza kuelezea bayana.
Lakini mimi sijasema mimi nataka endorsement. Sitaki endorsement ya Uhuru.
Akishikilia kuwa hajatangaza kuwa kwenye kinyang'anyiro, Odinga aliyezungumza na kituo cha redio Citizen amekashifu mpinzani wake naibu rais William Ruto.
Nilisaidia Raila Amolo Odinga mpaka akawa prime minister. Siku hiyo nilikuwa mtu mzuri. Wakati ile mimi nasaidia watu wakubwa nilikuwa mtu mzuri. Saa hizi nimesema hata hawa wadogo jameni, tuwasaidie.
Hakunisaidia, hakunipatia mimi fedha, kifedha hakunisaidia, alijisaidia mwenyewe.
Ingawa amekuwa akiuzunguka mbuyu kuhusu azma yake ya urais, kwa wakati mwingine akikanusha kuwa yuko kinyang'anyironi, leo alijitokeza kuashiria kuwa bado ana matumaini ya kuiongoza nchi.
Mimi sikusema niko na risasi moja. Nyinyi mlikuwa nasema ati baba yako na risasi moja tu. Eh?
Odinga ameshikilia kuwa ana imani kura ya maoni kuhusu marekebisho ya katiba itafanyika licha ya muda kuyoyoma.
Uliona wakati ile ingine wa mwaka 2013 Mahakama Kuu ilipotoa uamuzi, tukasema hatukubaliana nao, lakini tunaheshimu uamuzi wao.
Mwishoni mwa wiki jana, cheche za maneno makali ziliibuka kati ya Odinga na naibu rais, kila mmoja akimnyoshea mwenziwe kidole cha lawama kuhusiana na sakata ya ufisadi. Daniel Kariuki, KTN News.
Na